Palestina wamefukuzwa katika mashamba yao, wamefukuzwa katika majumba yao, ulimwengu kimya. Msaada ukipelekwa pelekwa msaada wa nini? Chakula. Mujahidina hao wapeleka chakula Falastini. Israeli wajua hawana lolote, wapisheni, watakula, watashiba, wakinona tutawaua. Kama kweli Waarabu, hukamu al-Arab, kama nyinyi kweli ni wa kweli, kuna mabarobaro Arabuni wako tayari kujitolea maisha yao. Musiwape silaha, musiwape pesa, musiwape chochote, wapeni ruhusa katika mipaka. Wallahi, mabarobaro wa Kiarabu walioko Syria, walioko Jordan, walioko Saudia, walioko Qatar, Bahrain, Kuwait, wote wanaotaka kupigana jihad wanauliwa mipakani na Waarabu wenzao na Waislamu wenzao kabla ya kufika kwa Myahudi. Ndivyo sisi tulivyo, ndugu zangu Waislamu. Kabla wewe hujadhulumiwa na kafiri, shekhe ndio anayekuja kukuhoji. Lakini Allah hamuachi mtu mwenye kuivunja dini, anawafanyia intikamu hapa duniani kabla al-akhira kwa kumdhulumu Muislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hii ni dhulma twapewa sisi Waislamu na serikali yetu yatudhulumu.